Bana, ujambo na karibu sana mtazamaji wa Bongo Super Media. Kigoma tayari kumewaka huko. Wale mashabiki wa Baba Levo tayari wameliwa kichwa huko. Kigogo 2014 ameandika ujumbe wa kuchekesha kweli kweli akimcheka Baba Levo kwamba ameliwa kichwa na wajumbe. Ogopa sana watu ambao wanaitwa wajumbe wa CCM. Ni watu wabaya sana. Wanakuchekea usoni huku moyoni wamenuna. Katika ukurasa wa Instagram wa kwake Levo Baba Levo ameposti picha ya mgombea ambaye ameshinda katika jimbo la Kigoma mjini ambaye jina lake anaitwa Kilumbe Shaban. Huyu ndiyo ambaye ameshinda pale Kigoma mjini katika jimbo la Kigoma mjini akimgaragaza Baba Levo. Sasa Baba Levo akaposti picha ya Kilumbe Shaban kisha akaandika ujumbe huu: kaka yangu Zitto amesikia raha sana, mwisho kunukuu. Kwa maana yake hapa Baba Levo anamaanisha kwamba mara baada ya Zitto Kabwe kujua kwamba Baba Levo amepigwa chini, kwamba Zitto Kabwe amefurahi kweli kweli. Baba Levo alikuwa akiona kwamba yeye ndiye alikuwa mpinzani mzito heavy kwa Zitto Kabwe, lakini hapa Baba Levo anadhani ya kwamba kupita kwa huyu Kilumbe Shaban kuna uwezekano mkubwa ya kwamba Zitto amefurahi sana na pengine atapita kutokana na yeye kutokwenda mbele zaidi katika jimbo la Kigoma mjini. Sasa mtazamaji wa Bongo Super Media, Kigogo 2014 kaposti picha ya B Levo Baba Levo na kisha kaandika ujumbe huu, mimi na unuku kama ulivyo, kamtagi official Baba Levo, alafu akaweka emoji nyingi za kucheka kisha kaandika hivi: fundi mtaalamu sasa hapa Zitto anaweza kuzungumza, mwisho kunukuu. Kwa maana yake kwamba na huyu ana mawazo kama Baba Levo kwamba mara baada ya Baba Levo kupigwa chini Zitto sasa anaweza akazungumza, sababu Zitto Kabwe alikuwa akimhofia Baba Levo, ndio hapa Kigogo anamaanisha. Sasa amemcheka kweli kweli Baba Levo na kisha anasema kwamba Zitto anaweza akazungumza. Mtazamaji Bongo Super Media, mpaka hapa tumegundua kwamba Baba Levo amepigwa chini na wajumbe wa Kigoma. Hakika wajumbe sio watu wa kuwachezea. Wewe maoni yako ni yapi mtazamaji wa Bongo Super Media mara baada ya Baba Levo kuliwa kichwa na wajumbe huko Kigoma? Andika maoni yako hapo katika sehemu ya comment.